Hello beautiful people of God. This is Caleb. Karibuni tena katika episode nyingine ambayo tunajadili maneno ya Mungu kupitia pia nyimbo za watu mbalimbali. Na tuko hapa leo na wimbo wa mtumishi wa Mungu Paul Clement akimshirikisha Joel Lwaga. The song goes by the name Mwana. Mwana is a very nice song as nimekuwa nikimeditate wimbo huu na kuutazama. Kuna picha ambayo iko painted out of the song, na natamani tugusie baadhi ya maneno ya Mungu kupitia wimbo huu na tujifunze zaidi na kukua. So the song paints a picture. So far ukiutazama wimbo una display picture ambayo inazungumzwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 3. So inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Na utashuka pale chini utaona vitu vingi ambavyo mjaribu ama shetani anamwambia Kristo. Lakini kabla sijaenda kuzungumza juu ya huu wimbo, hebu tuangalie kwa nini mwana, why sonship? So the Bible says in the book of John, kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa Kiingereza ile watoto wa Mungu inatafsiriwa kama the sons of God. Unataka uangalie kutokea kwenye ile andiko la Yohana 1:12, kuna maeneo mawili ya kujifunza hapa. There is a divine side na there is a human side ya kufanyika mwana wa Mungu. The divine side ama upande wa kiungu wa kufanyika mwana wa Mungu kutokea kwenye ile andiko imeguswa kwenye huo mstari wa 13, Yohana 1:13, ambako anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Sasa through God means through Christ. Na hapa ndiko tunakuja na ile mada ya watu wanaosema Yesu sio Mungu. Yo, God had to take a human form. Mungu alivaa mwili akashuka kwetu akakaa nasi. Ukianzia Yohana 1 pale juu utaona vile Yesu ni Mungu na vile ambavyo kufanyika mwana wa Mungu kunapatikana kupitia divine. It's a divine nature, it's a divine thing. Na hapa Kristo alikuwa anarejesha nafasi yetu ya uungu, and that's the only thing that Jesus came to do. Yesu alikuja kurejesha nafasi yetu sisi wanadamu kwa Mungu, ile asili yetu ya awali. So Yesu hakuja kufanya kitu kingine yote, hakuleta dini, hakuleta madhehebu. So he just came to redeem us, na alikuja kuturejeshea nafasi yetu ya uwana wa Mungu mbele za Mungu wetu. So I said kuna sides mbili, divine side ya kiungu, lakini pia kuna upande wa kibinadamu sasa ambako ni jukumu lako wewe ili ufanyike mwana wa Mungu. This is what you have to do. Kutokea kwenye ile Yohana 1:12 pale anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. So the human side has two things for you to do. Ina mambo mawili ya kufanya. Kwanza kabisa ni kuliamini jina la Yesu, believe. Jambo la pili, waliompokea, to receive Christ. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yanakuhusu wewe kama mwanadamu kuyafanya. So tumeona mambo mawili. The divine side inahusiana na divine plan ambayo Mungu alikuwa nayo ya kuturejeshea sisi nafasi yetu kwake. Lakini jambo la mwanadamu kulifanya ni kukubali na kumpokea Kristo na kuamini ndani ya moyo wako kwamba this is what is happening right now, mimi nimefanyika kuwa mwana. Okay, you might ask me, kwa nini niwe mwana wa Mungu? Kwa nini niamini habari ya Yesu Kristo? Kwa nini nimpokee Yesu Kristo? Kuwa mwana wa Mungu ina manufaa gani? Okay, kuna mambo baadhi ambayo ninaenda kukwambia sasa ambayo yata blow your mind, yatakushangaza wewe mwenyewe. So, jambo la kwanza kabisa linalofanyika unapokuwa mwana wa Mungu ni kuhesabiwa haki. Baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu amekuwa anaishi maisha ya hatia na shetani amekuwa analeta hatia za kila namna ndani ya maisha ya mtu. Ili utoke kwenye maisha ya hatia uhesabiwe haki, ni lazima uwe mwana wa Mungu. Biblia inaandika katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 29, anasema kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. So tunajua Yesu ni mwenye haki wa Mungu ambaye Biblia inamtaja kama kondoo aliyechinjwa, ambaye hakustahili kubeba dhambi, kwa niaba yetu akakubali kubeba dhambi. So when you are born out of Christ, unapozaliwa mara ya pili, unapomkubali Yesu, unapompokea Kristo, unaanza na wewe kuingia kwenye Sonship, unaanza kuingia kwenye uwana wa Mungu wa kuhesabiwa haki. Unakuwa hauna mashtaka ya namna yoyote yaliyoko juu yako. Adui hana nafasi tena ya kukushtaki mbele za Mungu ambaye ndiye baba yako. Jambo la pili, unaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 inaandika, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kumbuka nilikwambia, unapomkubali Kristo, unapompokea Yesu na kuamini ndani ya moyo wako, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Unapozaliwa kutokana na Mungu, dhambi haina tena nafasi ndani ya maisha yako. Unashinda dhidi ya dhambi, unaishinda dhambi. Kuna watu wanasema you can never live without sin. Sio kweli. Unapokuwa mwana wa Mungu, unapofanyika mwana wa Mungu, dhambi haina ushindani tena dhidi ya maisha yako. Dhambi haina nguvu tena dhidi ya maisha yako. Jambo la tatu, unakuwa mshindi kwenye maisha yako. Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 4, Biblia inaandika, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Unapozaliwa na Mungu kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu na kumpokea na kufanyika mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu, unaishi maisha ya ushindi kwenye huu ulimwengu. Uko ushindi ambao hautaweza kuupata isipokuwa tu umefanyika mwana wa Mungu. So that's the very third thing ambayo kinatokea unapofanyika mwana wa Mungu. Jambo la nne ambalo linatokea, mtu anayefanyika mwana wa Mungu huamini katika Kristo Yesu. Kama nilivyosema, ndio wale waliaminio jina lake. Unapoamini katika Kristo Yesu, manake unaamini alikuja kwa ajili yetu, akafa msalabani kwa ajili yetu, akashuka kuzimu, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu shetani, akapanda juu kwa ushindi ulio mkuu, ameketi mkono wa kuume wa Baba, anatuombea. Unaamini ya kwamba Kristo ilibidi aende ili Roho Mtakatifu aje. Roho Mtakatifu ambaye akija ndani yetu anatukamilisha, anatuweka kwenye kweli yote ya Mungu, na tunapoijua kweli ya Mungu tunakuwa huru kweli kweli. So you believe in everything that Jesus has done and is about to do concerning your life, kuhusu maisha yako. So mtu aliyefanyika mwana wa Mungu anaamini kwa habari ya Kristo Yesu. Chochote unachokijua kuhusu Kristo, na unamjuaje Kristo? Through neno lake. Unapojua neno lake, na hivyo ndivyo ambavyo ukimwamini Yesu maisha yako yanabadilishwa na unaishi sasa kama mwana wa Mungu. So jambo la mwisho, unapokuwa mwana wa Mungu linaandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu. So spreading love. Tunajuaje wewe ni mwana wa Mungu? When you show love to the lost, when you show love to everybody. Na upendo huu unaenda mbali zaidi. Utawahurumia watu ambao nafsi zao zinapotea kwa kuwashirikisha habari njema za Kristo. Uta reach out kwa wale ambao wanahitaji msaada, utatembelea wagonjwa, utafanya mambo mengi kwenye jamii iliyokuzunguka, na hapo ndiko ambako unaishi kama mwana wa Mungu. So unapoenda kumaliza, shetani siku zote anahangaika na mtu ambaye ni mwana wa Mungu. Huyo ndiye anayemtarget. Shetani hahangaiki na dhehebu la mtu, hahangaiki na dini ya mtu. Anahangaika na yule mtu ambaye amejua ukweli, amejua kufanyika mwana wa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu, alafu anaishi kama mwana wa Mungu. Huyo ndio shetani anapambana naye. Ndio maana kwenye huu wimbo wa Paul Clement wa Mwana, ukiangalia picha inayopaintiwa kwenye huu wimbo ni kutokea kwenye ile Mathayo sura ya 4. Utaona mjaribu ambaye ni shetani anamfuata Yesu, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Inatokea mara tu baada ya kubatizwa kwa Yesu na mbingu zinafunguka na Mungu anautangazia ulimwengu, ikiwa ni pamoja na shetani kusikia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na hivyo ndivyo ambavyo hata leo inatokea ya kwamba unapoutangazia ulimwengu ya kwamba nimemkubali Kristo, nimempokea Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Safari hii ya kufanyika mwana wa Mungu ni kweli unamwamini Kristo na unampokea Yesu na unatangaza kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako. Hilo ni jambo moja. Na unapotangaza, maana yake haujatangaza ushindi, umetangaza vita hasa kutokea kwa adui. Na nimesema shetani anapambana na watu tu ambao wanajua nafasi yao ya uwana wa Mungu. Unatunzaje nafasi yako ya uwana wa Mungu? Nimezungumza kwenye yale mambo matano pale. Kwanza kabisa, unajua ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Pili, unaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Labda sikutaja ili andiko kutokea waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 kwa habari ya dhambi, anasema twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. So shetani hana mamlaka yoyote ya kukugusa wewe, kwa sababu kwanza unajua namna ya kujilinda mbali na dhambi. Hiyo ndio advantage ya kufanyika mwana wa Mungu. So unaweza ukaishi kama kijana, unaweza ukaishi kama mtu mzima, kama mtoto, maisha yasiyo na hila, yasiyo na dhambi, kwa sababu tu umefanyika kuwa mwana wa Mungu. So kwa ujumbe huu, wewe ambaye unatamani kufanyika mwana wa Mungu, nitaomba maombi haya mafupi sana, na utakiri kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako, na automatically with a finger click utafanyika mwana wa Mungu kuanzia sasa. Sema maneno haya: Bwana Yesu, asante kwa kazi yako pale msalabani. Ninakupokea wewe ndani ya moyo wangu na ninaamini ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu. Asante kwa kunipa nafasi ya kufanyika mwana wa Mungu. Ninaamini na ninapokea katika jina la Yesu ninaomba, amen. Sasa umefanyika mwana wa Mungu. Ishi kama mwana wa Mungu, ishi maisha ya ushindi, na Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika episodi nyingine. Ulikuwa na mimi Caleb Julius, mtumishi wa Mungu. God bless you. Amen.